Mambo ya Walimwengu.
Poa, mimi nawasalimia Posuta Mwala Lauli.
Msalimie tu Swahiba. Mwalala uliwe.
Mwala Lauli.
Eh, eh.
Unajibu Taitu Kalesa.
Ah, Taitu Kalesa.
Eh?
Jamani.
Makabila ya watu hayo.
Yaani hapa paka unywe chai.
Hii wiki nzima mtakuwa mnakula kabila moja moja la salamu.
Usitutishe.
Jana alisema kwamba shehe ni yule yule, kanzu tofauti.
Kanzu mpya shehe yule yule.
Naona ndo mabadiliko katika sekta yake.
Kanzu mpya, shehe ni yule yule.
Shehe yule yule.
Unajua anakuwa anabadilisha tu.
Mm.
Jana alipiga nyingine, leo kapiga nyingine.
Naam.
Eh.
Katika mambo ya ulimwengu yako mengi ambayo Swaiba tunatamani kukufahamisha kama ulikuwa ufahamu, lakini pia utajifunza, na kingine zaidi ni kwamba utastaajabu hapo ulipo katika kile ambacho kimeweza kujitokeza katika uso wa dunia. Inaweza kuwa ndani au nje ya Tanzania.
Mm.
Walimwengu kama walivyosema hawaishiwi visa, hawaishiwi vitimbwi. Wafikishwa mahakamani kisa kuiba nguo ya ndani chupi.
We.
Yes.
Eh.
Kwani lazima mpaka useme? Ukisema nguo ya ndani sinaeleweka?
Inawezekana ikawa ni sindilia au shumizi.
Inaeleweka. Hapana, zote hizo ni nguo za ndani. Zote hizo.
Au ikawa boxer.
Sawa, ni nguo zote za ndani.
Ah.
Sasa kwa kuiba nguo ya ndani ya mwanamke.
Au nguo basi inatosha.
Kwa hiyo angebainisha kwa namna hiyo.
Kwa kuiba nguo ya ndani ya mwanamke.
Au angesema nguo ndogo ya ndani. Inafahamika.
Mbona tukienda kule tunakuta jamani, basi poa.
Sawa, kwani kuna shida gani?
Kwa kuiba kinasa.
Eh.
Sawa.
Kwa lugha nyingine.
Sawa.
Sasa raia wawili wanaishi nchini Kenya.
Mfano kama hiki cha hivi hapa, hichi kinaitwa kifunikio cha nyonyo.
Sasa tayari ushasema.
Cha kufunikia hapa. Basi tuendelee.
Ameshaelezea.
Ashasema, angesema tushumizi au sindilia.
Basi tuendelee. Sio sindilia bwana.
Ah, ah, ah.
Au brezia.
Aya, tuendelee ndugu yangu.
Yaani huyo ana mambo mengi.
Sasa raia wawili wa Tanzania waishio nchini Kenya wameshtakiwa kwa kuiba nguo ya ndani ya wanawake yenye thamani ya shilingi 43,000 kwa Kenya, mali ya mfanyabiashara Bi Jane Kamiru.
Ndio.
Sasa sijui ulikuwa na shida nayo vipi?
Mm.
Sasa si labda anapeleka zawadi kwa mtu.
Sasa ndio upeleke iliyotumika au vipi?
Kwani hiyo imetumika?
Ndio usikie sasa.
Hebu tusikie hapo bwana.
Sasa Koduluni Laono almaarufu Masai na Patrick Kamugisha almaarufu Petro walishtakiwa mbele ya hakimu mwandamizi mahakama ya Mlimani Bwana David Ndugi kwa shtaka la kuiba nguo ya ndani hizo walipokuwa wakilinda bohari katika eneo la Koja Mosques Nairobi. Yaani kumbe walikuwa ni walinzi.
Eh.
Wakapita nayo. Sasa washtakiwa hao walikana kuiba nguo hizo dazeni 22 mali ya Bi Kamiru na wakaomba waachiliwe kwa dhamana, ambapo kiongozi wa washtakiwa Bwana Abel Omariba hakupinga dhamana na washtakiwa hao waliamriwa kulipa faini ile pesa taslim shilingi 10,000
Aise.
Ya Kenya.
ya Kenya kila mmoja. Sawa, kila mmoja.
Mhm.
Sasa aidha kiongozi wa mashtaka aliomba koti iwaachie kwa dhamana kwa kuwa jambo hilo litakuza ujira mwema kwa vile haki za washukiwa hao wa uhalifu zimezingatiwa.
Hatari.
Mm.
Nguo ndogo ya ndani.
Mambo ya Walimwengu.
Sasa mwanamke mmoja yeye ameanza kutokwa na maziwa kwenye kwapa baada ya kujifungua.
Eh. Yaani sijaelewa.
Maziwa au majivu?
Maziwa maji kimiminika au eh?
Maziwa hayo hayo yanatoka kwenye kwapa.
Aise.
Kama unavyofahamu kwamba kujifungua mtoto kunakuja na mabadiliko mengi katika
Ndio.
Mm.
mwili, si ndio? Na mabadiliko ambayo mengine ni ya kawaida na yasiyo ya
Ya kawaida.
Ya kawaida.
kawaida. Sasa sio ya kawaida.
Sasa hii sio ya kawaida.
Sasa mwanamke mmoja huko Ureno baada ya kujifungua akakutana na mabadiliko ya mwili ambapo yameibua maswali mengi ya udadisi wa kisayansi. Alianza kutokwa na maziwa katika kwapa lake kwa mujibu wa taarifa.
Mhm.
Sawa. Sasa mwanamke huyo mwenye miaka 26 amewaambia madaktari kwamba alianza kusikia maumivu kwenye kwapa lake la kulia siku mbili baada ya kujifungua.
Mm.
Na kwa mujibu wa jarida la utabibu la The New England lililochapishwa Julai 29, madaktari walipofanya uchunguzi wa eneo hilo la kwapa wakagundua kwamba uvimbe wa duara mkubwa kwa ndani, kulikuwa kuna uvimbe. Sasa cha ajabu, eneo hilo ukiliminya ama kukamuliwa linatoa majimaji meupe. Aliandika mwandishi mmoja ambaye aliripoti.
Sasa
Sasa akaanza kupatiwa matibabu kwenye eneo hilo.
Mhm.
Inatambulika kitaalamu kama ili eneo ambalo maziwa yalikuwa yanatoka. Kitaalamu inaitwa polymastia ama uwepo wa tishu za ziada za matiti kwenye mwili.
Kwapa.
Unajua mwili ili utoe maziwa kuna tezi inaitwa pituitary gland.
Ndio.
We.
Peleka kitaalamu sasa.
Asante, asante mtaalamu, asante mtaalamu.
Daktari mimi.
Mwalimu wa biology, hongera kwako.
Sio mwalimu.
Ni mwalimu.
Yuko vizuri.
Sema kwangu daktari.
Huyo ni mwalimu wa biology.
Unaona achia anachojipa.
Kwangu daktari. Kuna tezi inaitwa pituitary gland ambayo inatengeneza maziwa.
Daktari tena. Sasa ndo amekazania hiyo pituitary gland.
Nimekumbuka. Back of the day.
Kuanzia asubuhi Itakuwa ilikuwa na ikariri toka usiku.
Sasa kwa mujibu wa jarida la Mayo Clinic iliyochapishwa mwaka 1999, 6% ya wanawake wanazaliwa na tatizo hili na kuwa tishu au mkusanyiko wa seli za ziada za maziwa matiti mwilini zinahama.
Ndio.
Sasa wakati mwingine tishu hizi za ziada husababisha mpaka kutokewa kwa chuchu kabisa ama weusi wa duara unaofanana kabisa na ule unaozunguka chuchu. Lakini kuna wakati zinaonekana ni tishu tu za matiti bila kuwa na chuchu ama weusi unaozunguka chuchu. Unaona,
Oh.
tunasema ni tezi ambalo limehama.
Ni tezi. Au tishu.
Au inakuwa imeongezeka tu kwamba imehama.
Mambo ya walimwengu.
Akamatwa kwa tuhuma za kumuua mtoto wa kaka yake, kula maini yake na kisha kula maini yake.
Mtoto wa kaka, Jamani, mtoto mdogo miaka 13.
Kuna wimbo mmoja aliimba Marijani Rajabu. Afu wimbo leo umejikuta unajiimba tu kichwani. Kama ningelijua kungekuwa kuna rufaa ya kifo, ningekata rufaa ya kifo kwa yule ninayempenda.
Ndo kama hii sasa.
Ndo hiyo sasa.
Piga baadaye hiyo nyimbo. Sasa mkazi wa mtaa wa Silalada mji wa Mbulu mkoani Manyara, Harold Mhando anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua mtoto wa kaka yake Emmanuel Mhando mwenye umri wa miaka 13 na kumtoa viungo vya mwili. Binadamu tumekuwa zaidi ya wanyama. Sasa inadaiwa Hando alimuua mtoto huyo kwa kumpasua katikati ya miguu na kumtenganisha vipande viwili kisha kukata sehemu za siri, kumtoa maini na kutaka kuyapika ili ayale.
Da,
Ana utimamu wa akili huyu.
Bwana.
Awali unajua kuna ile mwingine anakuwa na dhana tofauti, anahisi kama labda ni kuku au anahisi kitu fulani.
Au movies zinawadanganya. Au movies zinawadanganya.
Kwamba
anachokiona kula na yeye anataka kutekeleza.
Miaka ya nyuma tulikuwa tunasema labda kuna ile inasemwa mazingaombwe. Wanasema kinini kile Kiswahili fasaha ni nini? Kiini macho, kiini macho ya.
Kiini macho.
Sasa akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, kamishna msaidizi wa polisi ACP Marson Mwankyoma amesema tukio hilo lilitokea kijijini hapo. Na kamanda Mwankyoma amesema chanzo cha tukio hilo ni ushirikina.
Toba.
Kwani Hando ameeleza kuwa aliambiwa na Mungu wake amuue mtoto wa kaka yake na kula maini ili avune mazao mengi.
Jamani, imani. Hizo ni imani.
Mambo ya walimwengu.
Naona kama maono, ai kumbe
ndivyo ilivyo.
Sasa hii ndivyo
Lakini hiyo kio aliyotoa huyu.
Hiyo kiki haipo.
Itamfanya
Yani ameimba
hiyo key.
Hiyo key aliyoitoa.
Nimepiga key ya mwisho.
Ameimba nje ya key.
Ambayo hata kwenye key za dunia haipo.
Yani hiyo ni maina tunaita.
Yani ameimba nje.
Iko nje kabisa.
Kwenye vitabu vya dini viliandika enyi wenye imani haba.
Ndio hii sasa.
Enyi wenye
imani haba.
Sasa alafu ni kiongozi huyo wa dini.
Sasa mchungaji mmoja yeye alizikwa akiwa hai. Akasema atafufuka siku ya tatu kama Yesu.
We.
Akutwa amefariki.
Kaukata.
Kama yule aliyesema kwamba anaweza kutembea juu ya maji kama Yesu alivyotembea hapo akazama. Mwingine huyu hapa akasema yeye nizikeni kaburini.
Bora hata wewe.
Baada ya siku ya taraa, yani siku ya tatu nitarejea.
Thubutu.
Bora hata huyo aliyeweza kutembea juu ya maji maana alijua kuna watu pale watamuokoa.
Lakini sasa unafukiwa Mzima mzima.
Sasa yule amefukiwa mwenzangu.
Sio kwa maovu haya kwa hii dunia sasa hivi. Sasa hivi hata ukiwa unasali usikie hata ile sauti inayokuambia mwanangu nimekusamehe. Usikii.
Usikii.
Sali na kusali.
Kwanza hata maono ya malaika huwezi kuyaona.
Yamekuwa machache sana.
Unajua maasi yamezidi.
Mambo mengi sana.
Sasa hivi ile sauti uisikie.
yamekuwa.
Huyu ni mwanangu niliyependezwa naye.
Mwanangu mpendwa.
Ni nadra sana. Lakini kuna wachache ambao vitu kama hivi vinawatokea.
Tuko wachache.
Kuna mwingine anaweza akafanya maombi na akaisikia.
kwa karne ya sasa. Kwa karne ya sasa tuko wachache.
Na akaisikia sauti.
Yes.
Kama yule jamaa wa Kenya alisikia sauti ya mumewe inamwambia nataka viatu vyangu vipya.
Nivalisheni
We.
Sasa viatu vipi alikuwa amevinunua?
Alivinunua.
Sasa mchungaji wa kanisa la Zion nchini Zambia, James Sakala mwenye umri wa miaka 22, bado barobaro kabisa, kijana mdogo huyo, aliomba baadhi ya waumini wake wamchimbie kaburi na kisha wamzike akiwa hai kwa madai ya kwamba baada ya siku 3 angefufuka kama Yesu. Sasa amekutwa akiwa ameshafariki dunia. Sasa awali kabla ya maamuzi ya kuzikwa akiwa hai, baadhi ya waumini wake walimkataza kufanya ujinga huo, lakini baadaye walijitokeza waumini wake watatu ambao waliamini madai yake ya kwamba angefufuka, ambao walimsaidia kuchimba kaburi lenye kina kirefu, kufunga mikono yake na kumzika akiwa hai.
Watu na imani zao.
Na inaelezwa kwamba kabla ya kuzikwa aliwaambia waumini wake maneno haya: fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Na kweli atakumbukwa.
Maneno huumba.
Na kweli atakumbukwa.
Maneno.
Mimi nacheka lakini sio mazuri.
Sasa si ndo kama hivi, si ndo kama hivi tunaendelea kumkumbuka.
Ndio anakumbukwa kwa design yake.
Mimi nacheka sio kama nacheka kwa mazuri. Katumia maneno ya Yesu. Yesu ndivyo hivyo, baada ya kula akatoa mkate akashukuru akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu.
Lakini sasa sawa.
Nafanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu.
Mimi.
Yeye amefuata taratibu zote, lakini sasa yalotokea sio yale matokeo alikuwa akiyategemea.
Amefuata nyayo.
Sasa inaelezwa kuwa mara baada ya kumkuta amefariki dunia, waumini hao walianza kumfanyia maombi ya kumfufua tena, jambo ambalo halikuwezekana.
Yaani kwa kweli unajua kuna vitu unavifanya ili kumtesti Yesu.
Kumtesti tu Mungu. Sasa hadi sasa jeshi la polisi nchini humo linaendelea kuwashikilia waumini waliomsaidia kumzika akiwa hai mchungaji huyo. Sasa inaelezwa kuwa mchungaji Sakala ambaye alikuwa mwenye umri wa miaka 22 alikuwa anajiamini kupita kiasi katika uwezo wake wa kuiga ufufuo wa Yesu Kristo. Na amesema nguvu aliyokuwa nayo na ushawishi mchungaji Sakala ndio aliweza kuliingia kusanyiko la waumini wake na kuamini kuwa angeweza kufufuka siku ya tatu kama mwana wa Mungu miaka elfu kadhaa iliyopita. Na hata hivyo, baada ya kuona mwili wa kiongozi wao ambaye amekufa haufufuki, waumini wengine wa kanisa walijaribu mfululizo wa mazoezi ya kiroho ili kumfufua, lakini haikufanikiwa hadi sasa. Sasa inaambiwa ingawa baadhi ya waumini wa Sakala walipuuza maono hayo ya mchungaji wao, walikwamishwa na nguvu kubwa ya viongozi wa juu kanisani ambao walisisitiza lazima ahadi hiyo itimizwe, yani kwamba lazima agano litimie kama katika Biblia inavyosema.
Litimie.
Sasa James Sakala ameondoka dunia akiwa amemwacha mke wake akiwa mjamzito.
Jamani.
Sana waumini ambao hawajui hatima yao iwapo mamlaka zitaanza kupita nyumba baada ya nyumba ili kufanya uchunguzi.
Inasikitisha.
Mambo ya Walimwengu.